Odinga alifanya vizuri kutimua Sifuna, ndio Waluhya wafunguke macho, msikuwe mnalilia vitu za watu za bure. Mimi ni Mluhya, hapo ndio nataka niwaambie, Ababu Namwamba alifukuzwa. Na mkitaka kujua Sifuna alikuwa kufukuzwa kitambo. Raila Amolo Odinga hakuwa anataka kufukuza Sifuna, lakini alikuwa kumfukuza. Ni ile alikuwa anacheza na akili za watu wengine. Juu alikuwa anajua Bungoma hakuna mtu Mbukusu ameshaimpigia kura. Mimi kwa majina kama Stanley, mimi nataka kuongelea maneno ya Sifuna na chama ya ODM. Na kabla niongee, nataka kuuliza tu swali moja. Swali tu moja. Wale masupporters wenye walikuwa na support Sifuna na wenye wana support ODM jumla, swali langu ni moja tu. Wewe kama tu wewe ni supporter wa ODM, kuna swali nataka kuuliza. Mkinijibu kwa comment, mimi nitaridhika na nyinyi. Juu since Raila Amolo Odinga, yeye ndiye alikuwa supporter wa Arsenal. Hata Arsene Wenger akitoka, Raila alibaki kama supporter wa Arsenal. Mimi nataka kuuliza wale watu wenye wameresign, mko na timu zile mnashabikia kama Arsenal, Chelsea, Man U, Man City, Liverpool. Kocha akitoka, pia nyinyi huwa mnatoka. Juu hii kitu imekuja kuleta emotion kubwa sana. Na sana sana imeleta kama sisi Waluhya, wengi wetu sisi kama Waluhya. Mimi chama ya ODM sikuwahi kuwa member hata siku moja. Hata sikuwahi piga kura kwa president mwenye anasimama kama wa chama ya ODM.
Ala.
Sikuwahi piga kura na nilikuwa na sababu zangu. Hata ile wakati wa 2022 nilienda kupigia William Samoei Ruto na sababu 2022 juu nilikuwa najua chama ya ODM. Lakini sasa nimeshangaa kuona watu 1.5 wana resign kwa chama ya ODM. Lakini ile wakati Raila alikuwa ndani, alikuwa baada ya hai akiingia kwa serikali, hakuna ile siku mtu aliresign kwa hiyo chama ya ODM. Which means hao watu wote mpaka wenye saa hii naona mtu mpaka watu mtu mwenye ako na familia anatusi Mluhya mwenzake juu hata amechukuliwa kama Secretary General wa chama ya ODM. Kuna kitu nataka kuwauliza hao, nataka kuuliza watu. Mkumbuke before Raila Amolo Odinga atengeneze chama ya ODM alikuwa na chama gani? Na hiyo chama nani walikuwa nayo? Raila Amolo Odinga before atengeneze chama ya ODM alikuwa na RDC. Na hapo kabla hapo alikuwa amechukua Ford Kenya. Na hiyo Ford Kenya, kijana Wamalwa wakina Martin Shikuku wakakatalia hiyo chama. Raila akatengeneza chama ya ODM. Kama walio mlikuwa na akili, mungekuwa mko na akili, mbona mkufuata Ford Kenya? Ndio saa hii mwanze kusema mnatoka kwa chama ya ODM. Mimi unajua siwezi nikakataza. Kuna vitu zingine inafaa to make sense tukiongea. Si tukuje tu tuanze kupiga mdomo, ati tunapiga mdomo. Angalia watu wa Bungoma. Sisi kijana Wamalwa mpaka wa leo hii, nani ameshaipigia ODM kura? Mbona hao watu wamesimama kando? Wanapiga juu wanajua kuna chama yao ni gani? Ford K?
Ford Kenya.
Ford Kenya. Lakini ukienda Kakamega ODM. Ukienda Busia ODM. Ukienda Vihiga ODM. Trans Nzoia na Bungoma waulize wanapiganga wapi kura? Wanapiganga ndani ya serikali. Lakini ukiangalia hizi kurubu, hao watu wengine, hizi kaunti zingine Western zilikuwa zinapiga wapi? Kwa ODM. Kumaanisha hao watu wa Bungoma wanajua ni nini wao wanafanya. Juu walifuata chama yao.
Lakini hizi kaunti zingine zinafuata juu zimeona mtu anawaongoza. So maneno ya Sifuna, nikirudi kwa maneno ya Sifuna, Sifuna kutimuliwa ODM ama kurudisha ODM, mimi sijakataa. Oburu Odinga alifanya vizuri kutimua Sifuna, ndio Waluhya wafunguke macho, msikuwe mnalilia vitu za watu za bure. Mimi ni Mluhya, hapo nataka niwaambie, Ababu Namwamba alifukuzwa. Na mkitaka kujua Sifuna alikuwa kufukuzwa kitambo. Raila Amolo Odinga hakuwa anataka kufukuza Sifuna, lakini alikuwa kumfukuza. Ni ile alikuwa anacheza na akili za watu wengine. Juu alikuwa anajua Bungoma hakuna mtu Mbukusu ameshaimpigia kura. Lakini Waluhya nimeshagundua sisi Waluhya tunapenda kulilia vitu za bure zenye sisi wenyewe tujui kutengeneza. Kama chama ya ODM tuko na vyama zetu kule Western, tuko na Ford Kenya, tuko na DAP. Hatujai fuatilia hizo vyama tukae ndani kama watu kama Waluhya. Lakini chama yenye imetengenezwa na mtu mwingine tunakuja kulilia, tunapiga kelele, tunaongea vile tunataka. Sasa mtu akiniambia anajiuzulu chama ya ODM nacheka tu. Kwa sababu naweza cheka nikiuliza mbona chama ya Ford Kenya imekuwa pale, DAP imekuwa pale, mbona tuko tunaingia, tukuingia kwa hiyo chama? Juu saa hii Sifuna ameshatolewa, saa hii ndio unaona watu wanatoka kwa chama ya ODM. Na tena mtu mwenye amechukuliwa kama mtu sijai secretary, hata kama Sifuna amerudishwa, huyu Mluhya kutoka hapa nini Busia ni Mluhya mwenzetu, lakini unapata mtu anaenda kusimama kwa miti anatusi Mluhya mwenzake. Sisi Waluhya tunanga akili.
But si unaona kama tumetumika vibaya huyu Kate?
Ndio kwa sababu hapo ndio nawaambia na nasema hivi, nikirudia, nimesema hivi. Narudia nikisema hivi. Western tumekuwa na vyama ngapi? Na kuna chama moja tu ilikuwa kubwa, Ford Kenya. Mbona Waluhya tu kuingia kwa hiyo? Tukaingia ODM, tutumike, tukishatumika, tukimaliza, tukikuwa tunarushwa nje. Tulitumika mara ya kwanza, Ababu Namwamba akarushwa nje. Chaga against serikali. Huyu nani? Huyu Sifuna ametumika kwa sababu aka against serikali. Akarushwa wapi? Nje. Si ndio? Leo hii hatujaangalia, tulikuwa na chama zetu kule Western Ford Kenya, tukaangalia sisi tukaingia wapi? Tukaingia ODM. Kumaanisha sisi ndio wajinga, tumetumika kiujinga. Mimi hata mtu hawezi akacomplain akasema ati hawa Wajaluo sijui nini nini. Sisi wenyewe Waluhya sisi ndio wajinga. Tuko na vyama zetu. Lakini sisi kama Waluhya hatutaki kwa sisi kazi yetu ni kutaka kutumika, tumekuwa tukitumika. Sasa hiyo wamejifanya ni werevu. Wameshikwa na akili kidogo tu. Sasa hiyo wamesema wamerevuka wanatoka. Nimeona wazee wa Western wameshikana, wanasema wame withdraw. Tumeona watu wame withdraw. Wanatoka kwa chama ya ODM. Kidogo kidogo Sifuna ndio yeye amerudishwa, lakini haijaproviwa.
Koti imeapprove.
Koti ndiyo imeapprove, lakini wenye chama, hiyo ndio swali tu. Koti imeapprove, lakini wenye chama
Wapende wasipende, Sifuna amerudi.
ndio wapende wasipende. Swali ni moja, koti imekubali, lakini tuulize swali ni moja, wenye chama wenyewe wamekubali? Hata Sifuna akirudi pale kama katibu mkuu wa chama ya ODM, unaona? Mimi siwezi nikakataa. Mimi siwezi nikakataa hata asirudi. Yeye arudi kama peke yake. Lakini kama mimi Mluhya mwenye nilipiga kura kando na ODM, my friend, siwezi nikasema vile Sifuna amerudisha ODM ati nirudi niendelee kuanza kusupport. Mimi nangojea wale wajinga wanapiga kelele peke yao. Juu hii chama, kitu ya kwanza muangalie vizuri ni ya kifamilia. Kitu ya pili hamjui grudge before Raila Amolo Odinga, kama Sifuna alikuwa na grudge na Oburu Odinga, hamwezi mkajua. Hii tu mkutano imekuwa hapa Busia, si ndio imeleta hiyo shida yote?
Eh.
Na hiyo shida yote imeletwa na nani? Haya, swali moja niulize, Mkitaka kujua Waluhya tunatumika vibaya, kuna swali moja nataka tu niwaulize Waluhya. Mbona Babu Owino tujaona kwa mitandao akisema Babu Owino anaenda, Babu Owino anaenda, hata Orengo anatoka anaenda? Mbona ni Mluhya tu ndiye anaambiwa atoka aende?
But unajua Babu hana cheo.
Babu ana cheo lakini ako ni member ODM, alichaguliwa na chama gani?
Member tu. ODM.
ODM. Orengo ni mwanzilishi wa, mbona wao wapigwi sana?
ODM. ODM.
Wamerudi tu kwa Babu Owino, wamerudi tu kwa Sifuna. Ako na cheo, lakini hata kama ako na cheo, mbona hata hao watu wengine, nilisikia mwingine akisema ati sasa wamemalizana na nani? Na Sifuna. Sasa wanarudi kwa nani?
Osotsi.
Osotsi, Hamisi, Caleb Amisi, unasikia?
Scalebo.
Unajua mimi wacha niwaambie, mimi kama Mluhya tu mwenye nilisimama chini nikatahiriwa tu kama Mluhya. Mimi chama ya ODM. Chama ya ODM hata si ya Wajaluo. Chama ya ODM ni ya kifamilia. Hata si ya Wajaluo. Unaona hao Wajaluo mnasemanga hao Wajaluo, tukisema Wajaluo. Hiyo chama si ya Wajaluo. Hiyo chama ni ya kifamilia.
Family party.
Oburu Odinga hata akifanya hivi, anafanya juu anajua ni chama ni yao. Juu Oburu Odinga hakutengeneza hii party. Mimi nasema, mimi ndio nasema. Juu kama ingekuwa si, ingekuwa ni ya Wakenya wote na ingekuwa ni ya Wajaluo, ingeenda ingerudi pale. Si ndio? Mimi nasema ukweli, haingerudi pale kwa boma, ingeenda nje. Hata kama Isiro ingerudi Western, ingeenda kwa Wajaluo na huko kwingine. Lakini hata wakidanganya, Winnie jana hiyo meeting wamekuwa wakiwa wakina Sifuna, aliongea.
Alikuwa backup tu.
Walikuwa backup juu ya nini? Yeye anajua vizuri, nisiwezi nikaongea juu mama yangu amepatiwa kazi. Na mama yake anajua vizuri wakiambiwa Singapore, mama yake ndio Singapore. My friend, mimi nataka kuambia Waluhya, nataka kurudia. Mimi sipigi Sifuna, sitaki kupiga Sifuna. Sifuna ni Mluhya wetu. Kitu yenye nataka kuambia Waluhya, ni too late. Ni too late. Mumetumika ya kutosha. Ni too late. Hata saa hii hiyo chama ya Ford Kenya ndio mngekuwa mko ndani saa hii. Saa hii mkianza kuniambia mnatoka, alafu mali madayati wa Raila Amolo Odinga. Yanga mtu akitusi mtu, mlio mwenzake atichokora kutoka pale Mombasa. Mimi na unajua, mimi vitu zingine mimi nasema nikirudia. Na nauliza, nataka kuuliza huyo mtu bila kumtaja. Huyo mtu najua ni supporter wa Arsenal. Kocha wa Arsenal ameshatoka. Wewe pia unatoka kwa chama ya, unatoka kwa Arsenal. Ndio sasa hapo ndio ukuje upate Mluhya anatusi Mluhya, anatusi. Unajua angekuwa ni Babu Owino, ungejua vile Wajaluo angekuwa Wajaluo angetoka, Wajaluo angebaki pale. Lakini unapata Mluhya anatusi Mluhya mwenzake juu ya chama. Mimi kitu nataka kuambia Sifuna, wewe hata ukiingia pale unaingia tu juu ya koti, au ingii juu ya watu, na ujipange vizuri. Hapo ukiingia umeingia juu ya koti. Na ujiulize mbona koti imekubali kupitisha maneno yako. Kwanza koti ihusikane na chama, kitu ya kwanza. Lakini imekubali. Wewe unaenda kuuliwa kwa hiyo chama ya ODM. Unaenda kuuliwa ndani ya chama ya ODM na mwenye anaenda kuua ni mtu tu mmoja.
Bwana Sam, tukimalizia ujumbe kwa Waluhya, your message to Luhya people.
Mimi nataka kuambia Waluhya hivi. Hata hiyo kitu ndio nilikuwa natamani sana. Mimi nataka kuambia Waluhya hivi. Tuko na vyama ngapi mbili Western? Tuko na DAP yenye wanatusi ni mbolea, na tuko na Ford Kenya. Hizo vitu ngapi? Chama mbili. Kama mnataka kutengeneza chama yenu, chama zenu zisimame strong. Tusiangalie. Mimi sipendi Wetangula. Tusiangalie Mluhya wetu ni mbaya. Tusiangalie sijui nani ni mbaya. Kitu iko. Focus na chama zenu za Western. Mkirudi kwa hizi vyama zenu za Western, hizi zikuje zisimame strong. Kuna wakati hii chama ya ODM itakuja kuwabeki. Lakini mkikuja kukua ati mnakuja ati mnafuata watu, mnafuata chama zingine kwa sababu jina ya mtu. Western tutaenda kuumia. Hatutakuwa na chetu, tutakuwa tunadharauliwa.
Usiku na mchana. Na hii kudharauliwa yetu itakuwa sisi tunafuata za bure, tunapenda za bure, hatujui kutengeneza. So Waluhya, mimi naambia Waluhya nikirudia, tukue kama Waluhya wa Bungoma. Unajua Waluhya wa Bungoma wanatupima akili juu wanajua wamestick na chama ya Ya Ford Kenya.
Ford Kenya.
Wao wanakuja hapa Nairobi wanatupumbaza. Ndio kwa sababu kuna mwingine aliuliza hapa Bungoma Wabukusu ni wangapi? Mjiulize swali na mjiulizi Waluhya, mjiulize swali. Hatujiulizi kabisa. Ukiona mtu ameuliza swali kama hiyo, anajua maana yenye ameuliza hivyo. Ndio unaona watu wa Bungoma wamestiki na chama yao, lakini ukienda Busia, ukienda Kakamega, ukienda Vihiga, tumependa za bure. Ndio kwa sababu unaona madharau ikikuja, tunaanza kurudi kufuata kusema ati sisi tunafanya revenge. Revenge, mimi naambia Waluhya, revenge mkitaka kufanya vizuri, endeni kwa hizi vyama zenu. Pia nyinyi au watu waone mko na chama na iko strong, mnaweza toa MCA, mnaweza toa MP, mnaweza toa hata governor hapa Nairobi. Juu ukiangalia hapa Nairobi tuko na governor wangapi? Hapa Nairobi tuko na governor mmoja, Sakaja. Ukikuja MCA tuko na MCA wanne, MP tuko nao wangapi? Lakini chama ya ODM iko na MP wangapi? Iko na nini MCA wangapi?
Wengi sana.
Nikimalizia nakuja hivi, nataka kusema hivi. Saa hii sisi kama Waluhya tufikirie mara ngapi? Mara mbili kama Waluhya. Ukiona Mluhya mwenzako usimupige. Wacha hao watu wa nje watupige. Juu saa hii unaona saa hii wameanza kupiga Sifuna, saa hii wamekuja wanaanza kupiga Sifuna. Juu wameona kuna mtu anakuja kusimama hapa. My friend, hiyo konde nitaipiga siku nyingine Sunday.